Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam leo imemhukumu kwenda jela miaka 2 mwigizaji wa filamu Tanzania Elizabeth Michael Lulu kutokana na kupatikana na hatia ya kumuua bila kukusudia Steven Kanumba mwaka 2012 baada ya kuwa umetokea ugomvi. Na tayari Lulu leo anaanza kutumikia kifungo chake cha miaka 2. Lakini leo baada ya kutolewa hukumu ile na mara tu baada ya utetezi kutoka kwa upande wa utetezi ambao unawakilishwa na Peter Kibatala ambaye ni wakili wa Lulu, wamesema kwamba watakata rufaa kutokana na hukumu hiyo. So maswali mengi ambayo watu wanajiuliza ni kwamba nini ambacho kinatokea baada tu ya kuwa mtu amekata rufaa? Je, anaendelea na hukumu ile mara tu baada ya kuwa imetolewa, ama kuna kusubiri tena uamuzi utakaotolewa baada ya upande wa utetezi kuwa umekata rufaa? Nimezungumza na mwanasheria ambaye anafanyia kazi zake jijini Mwanza na haya ndiyo maelezo yake kuhusiana na situation hii nzima.
Mimi ni wakili ambaye niko Mwanza. Katika suala la mtu aliyepata adhabu ya kifungo mbele ya mahakama na kwamba upande wa mtuhumiwa ukakata rufaa, napenda kujibu kama ifuatavyo. Mtu anapohukumiwa ni sharti, sheria inaonyesha kwamba ni sharti aende gerezani siku hiyo hiyo ambapo hukumu imetoka, labda kukiwa na maelekezo tofauti kutoka kwa jaji. Lakini kama mtu ameamua kukata rufaa na angependa kuendelea kuwepo nje mpaka rufaa yake itakaposikilizwa, ni sharti sasa huyu mtu afanye maombi kwenye mahakama kuu hapo au mahakama iliyopitisha hiyo hukumu yake kwamba apewe dhamana ikisubiria yeye kusikiliza nani rufaa yake. Sheria inatoa kwamba hii ni haki ya mtu yoyote yule ambaye hajatiwa hatiani kuweza kukaa nje wakati suala lake linaendelea. Kwa hiyo katika sheria ya nchi hii, mtu anapohukumiwa akiomba na akairidhisha mahakama kwamba anazo sababu za msingi za kuweza kukaa nje wakati rufaa yake ikiendelea, mahakama inaweza ikampatia dhamana. Baadhi ya sababu ambazo sheria inazitambua, kwa mfano, unaithibitishia kabisa mahakama kwamba rufaa yako ina uwezo wa kushinda bila shaka yoyote. Sababu zingine zinaweza zikawa sababu za kiafya, sababu mbalimbali za kibinadamu ambazo mahakama itaona kwamba huyu mtu akae nje mpaka rufaa yake itakapokuwa imemaliza kusikilizwa. Hivyo mtu yoyote ana haki ya kuomba mahakama kukaa nje wakati rufaa yake ikiendelea. Kwa hiyo kikubwa cha kufanya ni kuiomba mahakama kwamba imweke nje wakati rufaa inaendelea. Asipofanya haya maombi ya kuomba mahakama akae nje wakati rufaa ikisubiria kusikilizwa, ataenda jela mpaka rufaa itakapokuwa imesikilizwa. Ni hayo.
Kama ulikuwa na maswali, bila shaka utakuwa umeelewa kulingana na kile ambacho mwanasheria amekieleza. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.